Wadau, nani wanakaanga hivi chini saa zingine wanakumbuka some of zile memories zenye walikuwa wanapitia wakiwa watoi. Like sometimes life huwa inaenda faster design yenye kila kitu ina turn out kukuwa tu memory, unaona? Tunaishi kwa life yenye manze ukiwa umezubazuba hivi unastukia like kila kitu imerun so fast. Mimi nakumbuka some of the things zenye nilikuwa nafanya nikiwa mdogo jo. Zingine zilikuwa so cheeky. Nilikuwa sometimes so cheeky design. Huwa nakumbuka hivi nasema ni kama mkoro alikuwa na time ngumu na mzae juu nilikuwa tu stubborn kila time. Juu nakumbukanga kuna time fulani yenye tulikuwanga mimi na bro yangu mwenye ananifuata last born. So kuna time tulikuwanga ikifika Sundays tukienda church, nilikuwanga naenda church yenye masiblings wangu walikuwanga wanaenda. So ina happen that hao wakiwa wameenda church, si tunaenda Sunday school juu si tulikuwa wadogo hiyo time. Manze jo, hii ilikuwa mbaya design yenyewe. Hao say tunaenda nao church asubuhi, lakini ikifika kitu around saa 8 inafaa as in majunior wakuwa wameshatoka church wamerudi home. Lakini kitu funny ni ikifika time yenye majunior wanafaa kuwa wametoka church wamerudi home, sasa hiyo ndio si time yenye tuna capitalize kuendanga zile stuff za kwa movie. So there is a time kitambo tulikuwanga tunaenda kuwatch movies huko ushago zilitwanga ni kwa videos. Yeah, as in, hizo ni maeria za huko Busia. Mimi nime grow up huko Busia. So unapata wasee home wanajua si like tuko church. Wenye wako church wanajua si tuko home. Unaona hiyo communication, miscommunication ndio si tulikuwa tuna capitalize on. So kuna time fulani yenye ilikuwanga mimi, bro yangu mdogo, alafu na mzee fulani mwenye alikuwanga wa hiyo church, ni boys wangu, alikuwanga mori wangu. So huyu msee alikuwa amezoeanga life ya street na church pia, unajua ilikuwanga ina accommodate the vulnerables. Juu hiyo church ilikuwanga inakuwa sponsor, ina sponsor hao wasee wenye hawajiwezi kabisa kwa life. So ika happen that huyu boys amekuja hapa hivi kwa church, lakini yeye ana understand street very well, unaona. Ah, si tukakuwa hivyo tukabond, tukaanza kumove. Ikifika tumekuja asubuhi tunaenda church mpaka kitu around 10. Ikifika 10 tunazidi. Time ya movie imeshafika juu. Hizo time tulikuwanga tunapenda kuwatch DJ Afro sana sana. DJ Afro ndio alikuwanga ameshika hizo maenzi. Manze ilikuwanga ni noma kaa nonsense. So machaji as in tukiwa tumeenda hivyo ikafika time yenye hadi ndio tunapatiwa ya Sunday school hatutoi. Usikii kwa church wanajua si hatujapatiwa hadi do home, lakini in real sense tuko na do yenye tunafaa tutoe kama sadaka. Sasa si tumezidi, tumeenda tunaanza kuona movie nini nini, but with time hiyo character unajua ikuanga sustainable juu tulikuwa tunaendanga huko hivyo kutoka asubuhi mpaka kitu around 4 jioni. So unapata tumeenda hivyo tutakaa njaa, alafu tunaanza kusikia ni kama like hatuko comfortable, as in the whole thing haikukuanga comfortable at some point. Sasa ikafikanga time yenye mimi na huyo morio wangu tukasema like tunaweza devise means gani yenye inaweza kuwa ikitusustain kukaa huko na tusikuwe tuna feel like ni kama tunasikia njaa. Sasa machaji ikafika point yenye huyu msee akakame up na idea ingine very crazy yenye mpaka leo walai huwa naangalia hivi nasemanga ni kama yenye tungechomwa mob na watu hiyo time. Juu hii idea hadi mimi leo nashanganga like for real nilikuwa part of hiyo idea na hiyo time nilikuwa tu comfortable, sikuwa naona any big deal in it, unaona. Sasa usikii ikafikanga time yenye tunaenda, alafu kulikuwanga na shop zenye zilikuwanga around hiyo place. So tukakuanga tumesema like huyu jamaa akakuanga amecome up na idea ya kusema atakuwa anaenda kwa shop yenye imecompile wateja. Tukifika hapo hivyo anakaa like ni kama amepatia mwenye shop do, unaona. Alafu akuwe zile za like huyu msee anajaa ngori, mwenye shop amekuwa akimweka hapo hivyo na msabu, unaona.
Sasa usikii sisi wengine tunakuja hapo hivyo like tutakaa in kumpiga boost kama mwenye shop atakuwa like ako worried kama tulimpatia do ama hatukumpatia do. Sasa hii kitu tukaanza kuifanya, tukaanza kuiweka into practice. Tukakuwa tunaenda one by one kwa shop moja moja hivyo tukisonga. Sasa tukaenda siku ya kwanza kwa shop ya kwanza, hiyo shop wasee walikuwa wamejaa, wasee walikuwa wamejaa hivi. Haya, huyu jamaa akaenda amesimama, wakaanza kuserve watu one by one, one by one, one by one hivyo. Mwenye shop akaserve wasee, akaserve wasee hadi ikakuwa like is the only one remaining. So msee ashafika, like the more anaserve watu ana move in, ana move in, ana come close na counter ya mwenye shop. Akakuja hivyo, akakuja hivyo, akakuja hivyo, akafika kwa counter. Ako zile za like anaangalia mwenye shop, "Mazee, umeshinda umeniweka hapa juu, kwani hauniserve ama rada ni gani? Au unimalizi pia mimi niende kama venye umekuwa ukiserve watu wengine?" Sasa mwenye shop ako zile ako confused, "Eh, umenipea do bro? Uko sure umenipea do?" Jamaa ako bana, jamaa alikuwa so bold design yenye ilikuwa scary. Ako zile za like, "Manze, mimi nimekupea do." Unaona? Anaweza mwambia mwenye shop alimpatia hadi rwabe, unaona? So akiwa ameambia mwenye shop like alimpea 200 bob, mwenye shop atashinda amefikiria, lakini anyway anaona nimekuwa na watu wengi, pengine alinipea na akarudi nyuma in the process. Sasa mwenye shop atampatia, hiyo time kulikuwanga na zile mandazi zilikuwa zinapikwa. Mwenye shop atampea mandazi kama za mbao, alafu bado amrudishie change ya 180. Unaona? So akimrudishia change ya 180, usisahau hapo manze jo tushapata mandazi na bado tuko na change ya 180. Unaona? Sasa like out of blue moon already tuko na kakitu. Unaona? Tushaamkia kakitu kenye najua tukiwa watatu tutaenda base yenye tutadish. Alafu unaona tushasare story na njaa. So ika happen that tumeshaenda kwa shop ya kwanza, tunaenda kwa shop ya pili, tunaenda kwa shop ya tatu. Bado hiyo idea ina work. Sasa ikafika time yenye like tukishaanza kwanza kupata, tukiwa tumeshapata hivyo hizo vitu zenye tukiwa tushaanza kupata hivyo do, tuna make sure as in tunaenda base yenye kunapikwa food, tunakula vizuri, alafu tunaenda kwa movie, tunalipa movie kama hata session nne za movie. So hakuna wasiwasi tuko nayo, tutashinda tumekaa kwa movie, tunarudia kuona mamovie kama mabosi manzejo kwa pesa za wenyewe. Sasa hii kitu ikakuwa like imezidi kutrend, imezidi kutrend, imezidi kutrend. Alafu huyu msee ni kama alikuwanga tuna character ingine yenye mimi pia bado ilikuwa inanishtua. Unajuanga zile shop zenye zimefungiwa refrigerators nje, fridge zao zimefungiwa nje. Huyu msee atakuja polepole like achukue drink alafu apite the other end aende. Alafu atupatie hivyo si tupitishe tuende. So yeye atakaa hapo hivyo ni kama tu chizi. Lakini in real sense amepitisha drink tunaenda nayo. Sasa bana, hii kitu ikakuja ikakuwa consistent design, hatu feel anything, hatuoni anything. Si like kitu tu tuko after ni do, unaona? So umsee akakujanga like akakuwa hakuna kitu inambother, unaona, hakuna kitu ana feel like ni kaa ni big deal. Sasa hivyo na hivyo ndio venye usikiangi tukakwanga like tume maintain kila siku tunaenda kwa shop different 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 different. Sasa siku moja kuna msee mwenye ni kama hizo information ilianza kuenda round like kuna maboys watatu wenye manze juu kila time au wanakama hapa alafu wanaanza kusema like wamepatiana do, unaona? So hiyo kitu ikakujanga ikakuanga deadly design yenye hiyo information ilianza kuenda round like wasee wakaanza kuwa vigilant, watu walianza kuenlighteniana design yenyewe ni kama walianza kutujua, unaona? But mi naonanga ni kama like God alicome through at the right time juu after hiyo kitu imeanza kuenda hivyo popular, ni kama yenye sisi tuna go around tukichukua hivyo do, usikii home wameanza kukua ile tough design yenye like wako mnaendanga wapi after church, unaona, huwa mnaenda wapi? So wakakuwa strict nini nini, wakatuzuia. But mi naonanga ni kama hiyo ilikuwa blessing in disguise juu pengine tungeendeleanga hivyo tungepigwangwa siku moja mob, na hiyo ni kitu yenye kwa kichwa yangu ilikuwa inanikalia kuwa scary design nyingine mbaya sana. So nikikumbukanga vitu zingine nasemanga manze jo, ni noma jo manze, ni mbaya.